Nairobi.
Yeah.
Nimeona kitu fulani, sijui kama ni allegations where Bolt wanataka kutoka Kenya. We don't know what's the issue.
Bolt imekuwa the most famous app ya transportation in this country na imesaidia sana, imecreate employment. But venye tulisikia na wandani wa Bolt, because wakutaka kuongelea kitu in public, kuna some government officials wana ask for kickbacks. Unaona? Na hii ndio kitu imefanya hii Kenya tumekuwa nyuma sana.
Kickbacks.
Somebody tunapata investor anataka kuinvest in this country, they want kickback. So ulipe kickback of nini politician, mara ulipe kickback kwa KRA. So unaona? Sasa kama big companies kama hiyo wanaitisha kickback, na these small companies watafanyaje?
So Bolt, they don't want to leave this country because of maybe economy.
No, it's not because of economy.
Kickbacks.
Bolt wanatoka out of Kenya because kickbacks imekuwa mingi kuliko ushuru yenye ama kuliko the income they make, unaona? Na that's why unaona madereva wengi hata wa mapikipiki wana complain Bolt hawalipi vizuri, si kupenda kwa Bolt, unaona? Because if they do their mathematics, because wanalipa ushuru, kuna hiyo maintenance, alafu tena kuna kickback ya politicians, unaona? So they think wameamua kufanya, wameamua kusema tu adios, adios to Kenya, wameamua kuenda. Na maana nataka hata serikali iingilie kati. Those people wenye wanaitishanga kickbacks, hiyo hongo, you people are the enemy of this country because now you are scaring away investors.
Hongo, hongo.
So utapata hata mwingine kwenda kuweka biashara, kickback. Kuna ile tena ile ya one of the CS huko hivyo Mombasa, hizo ile building ilikuwa inachezwa inajengwa kwa real estate, tena walikuwa wanataka kickbacks from those flats, unaona? And this is an issue that money Kenya tuendelee. Kenya tuko na potential ya kuendelea. Most of the investors wanna leave this country because of kickbacks of our politicians.
Lazima huongane kwanza ndio ufanye biashara.
Imagine, kuongana si kitu kidogo, wanataka pesa, pesa mzito.
This ideology of kickbacks, eh?
Yeah.
Hongo, lazima kwanza ulipe mahali fulani ndio ufanye business. Huo ilianzia wapi? Is it a normal thing?
No, I think ni tamaa ya wanasiasa. Unaona, ni tamaa. Already huyu mtu amequalify, ako na makaratasi zote, ametimiza kila kitu kulingana na sheria, lakini mwanasiasa anamwambia
Ndio ujenge kwa hii region?
in short, anasema quotation, wanataka protection fee.
Okay.
Unaona, because wewe niko na watu na politician unasahau ya kuwa huyu jamaa amecreate employment hapo. Unaona, so politicians wetu mtuangalie, hata kama mnatoanga kwa harambee sana, please protect our investors. Na pia hiyo rais aingilie kati, ajue venye atakata miguu ya hii watu wa politician kuitisha kickbacks from our investors.
So Bolt probably wamesema unafanya kazi hadi lini?
Wanaenda this June.
This June, hii June tuko sahi.
Yeah, by the mid of June wameambia their customers wajipange with other apps, them they are going.
Watatoa sasa. Oh, all right.
Yeah. Sasa unaona tumelose investor.
Okay.
Yeah.
Umeona history ya Ebola, hii agreement where there was kulikuwa na demonstration jana Laikipia. Okay, do you support this isolation ama quarantine ijengwe Kenya?
Of course I support facilities kujengwa, I totally agree with. Unaona? Because this Ebola is a ticking time bomb. Kuna siku tu itatufikia, either we like it or not. So wanasemanga kuna siku itatufikia.
Hakuna siku Ebola itatushika.
So prevention is better than cure. Unaona? The only thing I disagree na hizi quarantine, ati kuna quarantine ya wazungu.
Oh.
Unaona? That's why I disagree with them.
Quarantine kwa mara mbili
Sasa unaona hiyo, unajua sasa shida ya hii government ni miscommunication. Unaona? Wenye Rubio alikuwa anaongea US alisema we have already agreed with the Kenyan government, tunaenda kujenga hapo quarantine facility. Kenyan government ina communicate ya kuwa we are in discussion with the US government. So which is which between these two? Alafu wanasema ile airbase yetu ya Laikipia ndio itakuwa quarantine facility ya wa America. So ya American.
ya American citizen.
So what about Kenya? We want something where there's no discrimination. Unaona? Kama ni quarantine ijengwe, I support it. I support because hiyo Ebola tuko na madereva wetu wanaendanga kwa na matrela.
Okay.
Wanaweza tuletea bado hiyo Ebola. So in one way or another, hiyo Ebola itatufikia, na ikitufikia kama tuko prepared, tutakuwa na lockdown. Unaona? So Bwana Rais, sisi tunapiga vitu yenye unafanya. Leo tu tunasema hizo quarantine ikuwe non-discriminatory, ikuwe ya kila mtu.
So hii ya Laikipia ni ya wazungu.
According to the statement.
Okay.
Yeah, according to the statement wamesema tunajenga, tumepeana 1.7 billion ya kujenga quarantine ya Americans wenye wanatoka Congo wakuje Laikipia. And that's very unfair. Unaona? Because hakuna mtu wenye ati huyu ni mgonjwa mzuri, ni mgonjwa mbaya. Because Na huyu Mwamerika anasema ati huyu jamaa mtu Ebola asikanyage kwa US. Ile swali tunauliza, huyo mgonjwa akiletwa hapa hivi Laikipia, akikufia Laikipia atazikwa wapi? Yes, atapelekwa kwa azikiwe huko kwao. So kama wachukue tu wagonjwa wao, kama basi hii quarantine ni yao peke yao, wachukue tu wagonjwa wao wakae na wagonjwa wao, lakini kama hii quarantine ni ya kila mtu, hata isikuwe ya Wakenya peke yake, ikuwe mpaka ya Wakongo, wa Burundi, Kila mtu wote mwenye ako in need aende hapo hivyo apate matibabu.
Everyone yani.
Yeah.
So kuna ule anaitwa MC Adek. Ule jamaa alikuwa amesema maneno fulani fulani online. Naona ameshikwa. And is it based on tribal line? Kwa nini ameshikwa?
Wacha niangalie kamera vizuri. MC Adeke. Over the weekend nilikuwa mahali na kunywa my black substance Coca-Cola. Na nikasikia ile plan ulikuwa umepangiwa haikuwa plan mzuri. Ulikuwa unapangiwa kuwa sodomized. Unaona?
What?
Yeah, alikuwa kuwa sodomized. That's why unapata DCI ilimchukua. Wewe jiulize swali, kwa nini DCI ilimchukua kutokea Nairobi, Mombasa ikamleta hapa Nairobi?
Huyu jamaa alikuwa Mombasa.
Ya, alikuwa Mombasa. Alichukuliwa kutokea Mombasa akaletwa Nairobi na DCI. Secondly, hao watu wa tutam wako na maloya, wako na kina Tom Ojienda, wako na maloya wengi. Lakini hatujaona lawyer yote wa tutam akuja kusupport MC Adek because they know the truth. They know that there were people planning to sodomize MC Adek, alafu walete ile tribal war.
Wait. MC Adek alikuwa kuwa sodomized. Na sasa DCI wakamwendea ndo amfiche.
Yeah. Yeah. To cool the temperature.
So hajashikwa, amefichwa.
Amefichwa hapa hivi Karura Forest. So
Who was sodomizing?
for political interest.
So script ni ya nani?
I don't know for that. I mean, ilikuwa tunasikia mahali. So it was a script waunde akuwe sodomized and then ikuwe sasa tribal clashes. So ikuwe vita kati ya one term na two term because of that incident after kuwa sodomized. But
Huyo MC Adek moja huyo.
yeah. So MC Adek, please chunga mdomo yako. Not all people whom you talk with are your friends. Mimi nakuomba ukitoka hapo hivyo Karura Forest, enda ushago. Enda tuke ushago, utulie, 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 mambo i cool down and then you come back. Because the more you stay here, the more you are in danger. Ama ukuwe goon.
Thank you so much, bro.